Aliyejitokeza hadharani kupinga ule utaratibu mbovu ni hamna. Kwa sisi kama mashabiki wa Simba tunampa hii rai ya mwisho kuwa mechi ya dabi ya tarehe 8 ambayo ni Jumamosi. Kama tutafungwa na yeye mwenyekiti na akaweka rekodi yake mbovu kuendeleza nayo.
Sema huyu udhamini msimu uliopita kwa timu 5, lakini msimu kaongeza timu 3, 8. Na championship ana timu 2. Timu ngapi hizo? 10 hizo zimeshafika. Maana yake anamaanisha msimu ujao timu zote mpaka sasa taifa tulizokuwa nazo JKT Tanzania anawashawishi, Tabora pia anawashawishi ili waingie mkataba ili amalize ile kuru yake ikamilike.
We.
Lakini wao TFF wamesema hakuna dhambi mtu kudhamini hizo timu kwa sababu dhambi iko sehemu moja.
Sasa kwani dhambi iko wapi sasa?
Na ndio maana tunasema mpira huu unaendeshwa zaidi kisiasa, sio kiweledi. Na hizi nzuri, umevaa baragashia nzuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jibu basi kauli za kistaarabu. Mbona mwenzake alikuwa anacheka na jibu kistaarabu?
Sasa si utashi wa mtu kwenye kujibu.
Usilete utashi huu mwezi mtukufu, ukali ukali wa maneno wa nini? Sasa unakuwa mkarimu, hata kwa mambo ya ukali unabadilika. Yo, na mwingine wakili si msindikizaji yule, watu wanne, lakini anawaambia mmoja wakili wangu, usinioji mimi, piga nifunge mlango, anawaka kabisa. Msemaji mwenye uleji umevaa.
Yesu amekuunga mkono katika hili.
Nani? Mimi hata kama hujaniunga mkono na ngoja kwanza.
Utaparedi mwenyewe.
Unajua kitu kimoja, hawezi kuniunga mkono. Unajua siku zote mtu anapokuunga mkono, unajua ni utashi sana kulingamua kitu kabla hakijatokea, lakini wengi wao wamekuja kungamua kitu baada ya kutokea. Kwa mimi nimengamua vitu kabla ya kutokea, kabla ya tarehe 8 ili kutahadharisha. Unajua mimi nimetahadharisha. Unajua ni ngumu sana kunielewa mimi.
Mna mashaka yote na mechi ya tarehe 8?
Nani sisi? Sisi mashaka hatuna. Siku zote tumekuwa mashaka ya kufungwa.
Sasa kwa nini wameanza Mzee wa ungo hapa akasema yeye ana shida na ametoka Kilindi na uhakika mechi ya kwenu.
Umesikia? Kwa nini?
Kwa nini wewe unapata mashaka?
Mimi siwati mashaka, isipokuwa tunaandaa mifumo kwa sababu kile kilichotokea nyuma. Unajua kwenye mechi 4 mfululizo hapa kuna vingine tukivisema vitakuwa aibu ya taifa na kuizalisha klabu yetu ya Simba.
Basi usiviseme.
Isipokuwa tunaviacha ili kutengeneza mazingira. Lile linalopaswa kusema tunalisemwa.
Lisemwe.
Umenisikia? Na ndio maana mimi nimemsema mtu ambaye anapaswa yeye kutupambania sisi.
Sawa.
Kama anakubali Simba iendelee kuteseka na mtu anadhamini zaidi ya vilabu 8, na wewe mwenyekiti unafahamu, na kwenye katiba au ilani ya FIFA hairuhusu iko kitu. Wewe uko kimya, mashabiki wanapiga kelele siku zote. Baba kaondoka kwa ajili ya figisu, kwa nini tusije kusema? Lazima tuseme.
Kwani nyinyi anadhamini wapi sasa?
Nani?
Ufadhili ule kwa mfano labda kuna nyingine zina mikataba, kwa mfano labda timu aliyotoka Mwamnyeto.
Kwamba sio mikataba, yani sheria iko hivi kwamba ukiwa mfadhili au mmiliki uruhusiwi.
Sasa yule sio mmiliki wa Yanga.
Ni mfadhili.
Si ndio maana anafadhili na Pamba.
Ndio maana haruhusiwi sasa kudhamini, kwa sababu akienda Yanga anaahidi ubingwa na kashai kuahidi ubingwa, watu akisikia leo hii anakwenda kuhitaji pointi kwa kosi, yeye anaanza kumzuia kutaka ubingwa na kati ndio mdhamini mkuu.
Eti mwanangu wewe unakubaliana na hili au na wewe una la kwako lipi?
Binafsi maoni ya kila mmoja, kila mwana Simba anatakiwa yaheshimiwe.
Ehe.
Ehe, yani maoni yake. Sawa, eh? Sisi tulishazungumza hapo kabla msimu haujaanza. Wakati msimu ule wa msimu uliopita unaenda kutamatika. Tulizungumza vitu vingi na kuhusu swala la udhamini tulizungumza pia msimu kabla hujaanza. Na mimi nadhani nitakuwa mtu wa kwanza. Hata clip yangu ilisambaa sana mitandaoni, ambaye nilikuwa nimevaa jezi yangu ya Simba ile ya blue ya Mbet. Nimesambaa sana kwa sababu nilisema huyu udhamini msimu uliopita kwa timu 5, lakini msimu kaongeza timu 3, 8. Na championship ana timu 2. Timu ngapi hizo? 10 hizo zimeshafika. Maana yake anamaanisha msimu ujao timu zote mpaka sasa taifa tulizokuwa nazo JKT Tanzania anawashawishi, Tabora pia anawashawishi ili waingie mkataba ili amalize ile kuru yake ikamilike.
We.
Lakini wao TFF wamesema hakuna dhambi mtu kudhamini hizo timu kwa sababu dhambi iko sehemu moja.
Sasa kwani dhambi iko wapi sasa?
Na ndio maana tunasema mpira huu unaendeshwa zaidi kisiasa, sio kiweledi. Na ndio maana Simba kama Simba ni Yuda katika nchi hii, anapambana mwenyewe kama mwenyewe kuipambania taifa, lakini sio kwamba anapendwa kwenye taifa hili. Ndio maana vingi vinavyoendelea hapa.
Sasa Simba angekuwa pendwi penati mnazo ngapi?
Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini.
Ateba anaongoza kufunga magoli ya penati mangapi?
Penalti. Naomba unisikilize kwa makini. Wananchi wamepiga penalti zaidi ya 7 mpaka saa hizi. Wamefunga penalti 5. Hilo ulijue kwanza. Sawa eh? Hilo ulijue kwamba kwenye penalti ni sehemu ya makosa uwanjani, lazima uadhibiwe. Hata wanaobetisha penalti ya dakika 90 unakula hela kwenye mkeka. Ila penalti ya nje ya dakika 90 uli hela. Manake ni halali. Ila wanaopotosha kwamba penalti sio labda goli halali ni wale wasiotambua mpira duniani. Kwa hiyo kwenye ukweli lazima tuseme, huyu kasema maoni yake, au ni maoni yake, lakini tunazungumza kwenye jambo hilo, kiukweli linatuuma. Lakini linashindwa kufanywa kazi, wanaogopa. Leo wasemaji wameitwa TFF.
Na kesho hukumu inatolewa.
Wamefanya majambo yao, wameitwa, sijui kikao kimeahirishwa, wameambiwa warudi tena.
Kesho hukumu inatolewa.
Nimeona pale Mediana anatoka anaulizwa huku anacheka, anaongea vizuri tu kiustaarabu. Lakini ukitaka kujua kwamba kuna wengine hawana wasemaji, wana elimu mradi wasemaji. Ana watu na jopo la watu wanne, ana CEO wake, ana mawakili wawili na yeye mwenyewe wanne. Lakini Mediana katoka peke yake kwenye gari yake. Wakili wake sija anatoka na usafiri wake, lakini ana wakili, ana CEO na mwingine wakili si msindikizaji yule, watu wanne. Lakini anawaambia mmoja wakili wangu, Usinioji mimi, piga nifunge mlango. Anawaka kabisa. Msemaji mwenye uleji, umevaa dalizi nzuri, umevaa baragashia nzuri na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jibu basi kauli za kistaarabu. Mbona mwenzake alikuwa anacheka anajibu kistaarabu?
Sasa si utashi wa mtu kwenye kujibu.
Usilete utashi huu mwezi mtukufu, ukali ukali wa maneno wa nini? Sasa unakuwa mkarimu, hata kwa mambo ya ukali unabadilika. Mimi nimeangalia zile interview zao pale wakati wanahojiwa. Anataka kuvunja kabisa hata zile kamera, yani hataki ahojiwe. Hoji hao nimewalipa hela. Kwani nani hajui kama wamelipwa hela? Wewe ndio mwenye jambo lako. Ongea kistaarabu. Mbona mwenzake kaongea mpaka hatua mwisho anacheka, anaachiwa yule na gari yake anaondoka. Siwezi kulizungumzia, lipo kisheria, wenyewe watatoa majibu. Shida iko wapi? Tunajipanga kwa ajili ya mechi yetu. Wewe kashindwa vipi kujibu kistaarabu? Kwa hiyo yote inaonekana kabisa kwamba hizi timu zina utofauti. Sawa? Kwa hiyo mtu akisema maoni yake, najua leo mwanangu watamkalia kooni kwa sababu katoa maoni yake. Hiyo nyongo yake naye katoa, huu mwezi mtukufu ukweli unatakiwa useme.
Kila mtu hadi mzee wa majogoo naye katoa nyongo.
Kwa hiyo yeye katoa nyongo yake.
Nimetoa nyongo yangu.
Ila mimi tahadhari yangu nawaomba bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Tarehe 8 najua mechi inaonekana Jumamosi, lakini kwa sisi Kiarabu mechi ni Jumapili. So mechi inaenda kuchezwa saa 2 usiku. Maana saa 2 usiku siku ishabadilika, sasa siku inabadilika saa 12.
Itakuwa siku ishabadilika.
Kwa hiyo naamini mechi inachezwa Jumapili.
Kwetu kule Saudi Arabia tayari siku inakuwa ishabadilika.
Kwa hiyo sisi tunacheza mechi Jumapili. Na taarifa zilizokuwepo, wazee wote waliopelekwa kambini washaiona mechi ngumu, wamemwambia rais usituzalilishe, baadaye wakasema hawa wazee hawafai. Kaenda mwenyewe kaonekana kwa Msisi. Mkuu wa mkoa wa Tanga akasema kamuona kwa Msisi.
Kwa hiyo mmeshaiona nyinyi.
Naomba unisikilize basi. Rais wa klabu baada ya kuwatuma wazee.
Kwani wazee wanafanya kazi mwezi huu?
Ona famasiala ni. Wazee ndio wameshindwa, vibuyu havifanyi kazi. Sasa hizi wanafanya kazi mawichidoka kuwasaidia watu, lakini yule mwenye shiriki hafanyi kazi.
Na hawafanyi kazi. Huu ni mwezi mtukufu, kila kitu kibaya hakifanyi kazi.
Naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize basi. Witch doctor kazi yake ni kutibu. Witch doctor halogi. Tukubaliane. Mchawi mwanake analoga, muda huu hawezi kufanya kazi, washafungiwa hao. Ndio upande huo na wameshindwa, wamesema, bwana sisi tumeshindwa hii, kila tukifuta namba zinarudi.
Hakuna hizo hakuna.
Yaani kama saa kimwegumwegu ile iliyoingia maji.
Haya.
Kwa hiyo engineer kaonekana kwa Msisi huko. Kwamba kaenda huko kapewa vitu viwili.
Astaghfirullah.
Bwana hii mechi nataka uweke kafara mbili hapa. Uweke mtoto, uweke wazazi.
Basi basi Mnandi.
Ikishindikana weka, tafuta samaki mwenye mwanya, kanitafute na nyoka mwenye miguu. Hizo zote kasema haiwezekani, acha nifunge.
Mnandi basi.
Kwa hiyo akafungulia bomba. Kwa hiyo mechi hiyo washajua sasa atatumia mbinu nyingine, ushindi ushakuwa mgumu.
Haya. Sawa basi Mnandi.
Kwa hiyo naamini TFF tuomba tuletee waamuzi gari nzima.
Haya, inatosha. Au ndio baba na mtoto tena kama Azam na nani kama alivyosema nani?
Yaani
Mzee wa point 3, ungo wa point 3.
ukizungumzia Azam na Simba kusema baba na mtoto utakuwa unakosea mpira, kwa sababu Azam tulishawahi kukaa naye miaka mitatu mzima hatujamfunga, tulikuwa tunaambulia sare. Lakini pia ukaenda kusema baba na mtoto kwenye mechi ya Coast utakuwa unakosea adabu mpira na kila kitu kiko wazi. Kufanana kwa jezi sio kwamba ndo kufanana kwa kila kitu. Sisi tumefanana nao jezi, hatukatai kwamba ni jezi ambao wanavaa ni nyekundu na nyeupe na sisi ni nyekundu na nyeupe, sio kwamba tumefanana kila kitu. Na ndio maana hata mechi zetu ukiziona kwamba Simba tunacheza mechi ngumu kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na Azam labda kidogo unaweza tukafananisha na Azam kidogo, na hao Azam wanapitia kwenye mechi ngumu, na nimemsikiliza hapa mzee wa Majogoo akiongea maneno mengi sana magumu. Tangia mwanzoni mimi huwa nilimwambia cha msingi vunjeni timu, wekeni kiwanda cha juisi, tuendelee wa Tanzania kupata burudani ya juisi, lakini burudani ya mpira nyinyi mwashinda na mnaizalilisha Mbagala mzima au wilaya Temeke kwa sababu mmekuwa wabovu kupitiliza. Nyinyi mnaonekana ni watu wa kucheza mechi kubwa tu, mechi ndogo huwa hamuiwezi. Kwa hiyo cha msingi badilisheni pale, wekeni kiwanda cha juisi, tuendelee kuenjoy. Mambo mengine ya mpira tuachieni Simba na Yanga, tuendelee kupepesa katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia kikubwa kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 8 dhidi ya mtani wa jadi. Mechi hii mimi binafsi napenda kutoa rai kwa mashabiki wa Simba. Sisi tunapenda kuita Mangungu Day.
Mangungu.
Mangungu Day.
Kwa nini mnaipa jina la Mangungu?
Kwa nini mimi nimeipa jina la Mangungu Day? Mangungu ndio mwenyekiti wa kwanza wa klabu ya Simba kufungwa mechi nyingi za dabi kuliko mwenyekiti yoyote. Tathmini zipo, sisi nasema.
Kwa hiyo mnampa ili kwenda ya kumfariji.
Yaani kumpa kwenda kumfariji, lakini kumpa ili kumuonyesha kuwa tunahitaji ushindi kwa 100%.
Lakini siku zote mwenzenu anapokuwa kimya mjue kimya kingi kina mshindo.
Sio kimya kingi kina mshindo. Kwa sababu gani? Unajua lazima kwenye ukweli tuseme. Na huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakuambia sema ukweli popote ili nafsi yako iwe safi.
Kabisa, ili uwe huru.
Niwe huru. Kwa hiyo mimi nataka niseme ukweli. Miongoni mwa kusema ukweli, kwa nini tumeita Mangungu Day? Tumeita Mangungu Day kwa sababu ni mwenyekiti wa kwanza kufungwa mara nyingi na Yanga katika dabi ya Kariakoo. Lakini pia anaweza kwenda kuingia kwenye rekodi ya kufungwa mara. Sijaenda mjini dada Lema.
Vipi wewe Nashoni? Twende.
Niende mjini kwanza, maneno magumu haya.
Uko fresh tu kama kawa.
Umenisikia? Kwa nini tumeita Mangungu Day? Tumeita Mangungu Day kwa sababu Ni mwenyekiti wa kwanza kufungwa mechi nyingi za dabi kuliko mwenyekiti yoyote kuwahi kupita klabu ya Simba. Lakini pia anaweza kwenda kuingia kwenye aibu ya kufungwa mechi 5 mfululizo na mtani wa jadi, na maana ataingia kwenye rekodi. Unanielewa?
Sasa kitu gani ambacho nyinyi mnafanya sasa kuelekea katika mchezo?
Kwa nini tunafanya? Kwanza tunamwachia yeye mwenyewe ajiandae vizuri kwenye mechi ya dabi, lakini pia inawezekana ikawa dabi ya mwisho kama atakuwa anafungwa kuishuhudia akiwa kama mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo sisi hatutakubali kuwa naye tena kwenye klabu yetu.
Mnampeleka wapi? Kwani katiba inaruhusu nyinyi,
Hata kama katiba hairuhusu, kuna mapinduzi waga yaruhusu.
inaruhusu nyinyi kumtoa wewe bwana wewe.
Mimi sina kwambia ukweli.
Utakuwa unakiuka katiba.
Katiba ngoja kwanza.
Wewe ni mwanachama wa tawi gani? Wewe mwanachama wa tawi gani?
Ngoja basi, katiba imewekwa ili inyooke, lakini pia katiba hiyo hiyo imewekwa ili ivunje, na ndio maana watu wanadai katiba mpya. Umenielewa? Lengo la kudai katiba mpya ni kusafisha katiba ya mwanzoni kwenda kwenye katiba nyingine.
Simba mnatumia katiba gani?
Sisi Simba tunatumia katiba ya mwenyekiti hiyo ambayo tunatumia katika mfumo, lakini siwezi kuelezea kabisa kwa sio mpya.
Sio mpya. Hamja kubadilisha katiba kipindi cha hivi karibuni.
Hatujabadilisha katiba katika siku za usoni hizo, na ndio maana tunataka tubadilishe katiba.
Sio badilisha katiba ikatenga zile 50% sio za mmiliki na au nyinyi sio za kwenu zile.
Bado haijakamilika, na ndio maana Mohamed Dewji anataka katiba mpya. Ingekuwa imekamilika sasa hivi kila kitu kingekuwa kiko sawa. Kwa hiyo kupitia mechi ya tarehe 8 nataka niseme wazi, kwa sababu tumeona mechi nyingi tumekuwa tukiangusha. Kwa nini tunamtaja Mangungu kwenye mechi zetu za dabi? Tunamtaja kwa sababu tumeona debi moja ya ambayo tumefungwa goli 5. Yeye alitufelisha. Umenielewa? Kwa nini alitufelisha? Walilazimisha mchezaji Aishi Manula acheze akiwa majeruhi.
Kocha ndo alimwanzisha.
Subiri basi. Kocha magolikipa alituambia. Alikuja akasema wazi kabisa na alisema ukweli. Na yeye alikuwepo. Lakini pia kipindi cha Barbara Gonzalez, JSM alipotaka kudhamini vilabu vyote kuwa mdhamini mwenza, Barbara Gonzalez alikuwa CEO wa kwanza kukataa kusema huu mkataba sio halali. Lakini pia alienda kupingwa na viongozi wake wa ndani, na maana walikubali wao kuwa mashati. Unanielewa? Lakini jambo la tatu kwamba sasa hizi JSM kadhamini vilabu 8. Na sio utaratibu kisheria, na kanuni zipo wazi zinasema za FIFA huruhusiwi kudhamini klabu yoyote ikiwa wewe ni mfadhili wa timu au ni mmiliki wa timu. Hivi vitu vieleweke. Kwa hiyo JSM kipindi anakuja Yanga alikuja kama mmiliki, alikuja kama mfadhili, hakuja kama mdhamini.
Kwani yule ni mmiliki wa timu gani sasa? Sio wamebadilisha katiba Yanga.
Ngoja basi, katiba kubadilisha kwao hawajabadilisha mfumo wao. Na ndio maana JSM anakwenda kutangaza ubingwa, mimi nitaletea ubingwa Yanga. Kwa nini SportPesa haendi kutangaza ubingwa kwenye klabu ya Simba? Kwa sababu yeye sio nini? Sio mfadhili na wala sio mmiliki. Mdhamini haruhusiwi kuitangazia ubingwa timu. Kwa hiyo JSM anaitangazia ubingwa Yanga, na maana yeye ni mfadhili na wachezaji wote wanasajiliwa kupitia JSM. Tulitegemea yatakuja yale ya CEO Barbara Gonzalez kupinga kile kinachofanyika, lakini Mangungu kwa kuwa ni shati lao, hata siku moja aliyejitokeza hadharani kupinga ule utaratibu mbovu ni hamna. Kwa sisi kama mashabiki wa Simba tunampa hii rai ya mwisho kuwa mechi ya dabi ya tarehe 8 ambayo ni Jumamosi. Kama tutafungwa na yeye mwenyekiti na akaweka rekodi yake mbovu kuendeleza nazo, atatuambia. Sisi hatuna ibada yoyote. Na tukifika tarehe 9 ikiwa tumefungwa, tunaandaa Simba paredi. Paredi letu litaanzia pale uwanja, tulitaanzia na nini? Kwenye makao makuu ya klabu pale Msimbazi mpaka ofisi ya Simba iliko kule wapi ni wapi?
Ofisi zenu ziko Masaki.
Masaki, mpaka tutakapofika kwenye ofisi ya Simba. Kwa hiyo tunaiomba serikali pamoja na polisi, tutaomba tu usalama kwa sababu tutakuwa tuko kwenye nini? Kwenye nini mnaita nini? Jogging. Tutakuwa tunakimbia tu.